Kwa jina naitwa Jairos Julius Siliti. Mimi ni mtu asiyeona. Mimi nilizaliwa nilikuwa naona. Baada ya kufika miaka kama 5 hivi, macho yakaharibika. Tatizo kubwa lilikuwa ni niliumwa ugonjwa wa surua. Baada ya kuumwa ugonjwa wa surua, basi wakati naelekea kupona ndio nikapoteza mwanga wa macho. Nilikuwa hivyo hivyo mdogo wa miaka 5. Lakini baadaye nilivyokuwa, baadaye wakaniambia kuna shule ya walemavu ya wasioona kule, nilikuwa Dodoma kipindi hicho. Basi pale wakanipeleka shuleni, nikaanza darasa la kwanza mpaka la saba nikawa nimeshamaliza. Mara baada ya kumaliza nikawa nimefaulu, nikaenda sekondari. Sekondari nilisomea Morogoro, naitwa Kizunguzi, sekondari Kizunguzi pale, nilisomea pale nikawa nimeshamaliza, lakini bahati mbaya matokeo ya form 4 ya kutoka mazuri, nika kwa lugha nyingine kama nimefeli. Basi baada ya kufeli pale nikafikiria kwamba nitafanya nini, lakini baadaye nikagundua kwamba nina kipaji cha kazi za mikono. Maanake nakumbuka nilipokuwa shuleni, shule ya msingi, nikawa natengeneza tengeneza, wanaita stadi za kazi, nikawa natengeneza hivyo. Baada hapo nikapata chuo, nikajiendeleza ku hii kazi yangu ya mikono. Kwa sasa nimekuwa tu mfinyanzi mzuri kwa kazi hizi za mikono. Nafinyanga vitu mbalimbali, kuna majiko. Hapa nilikuja 2012. Nilikuja 2012 Tabora. Baada niliunganishwa na mtu mmoja, ndugu yangu alikuwepo Tabora, akaniambia bwana, kama umefaulu umefeli ndio basi njoo kuna chuo cha ufundi ili na penyewe inaweza kwa ukapata chochote kile kikaja kukusaidia baadaye kwa maisha yako. Basi nikawa nimetoka kule Dodoma, nikawa nimekuja hapa Tabora, nikawa nimepata huo ujuzi, na huo ujuzi nimeshapata ni kweli, na ndio unanisaidia, yani ndio sina kazi nyingine ya kufanya. Pale chuoni huwa ni miaka 2 tu, miaka 2 namaliza. Lakini kama ikuta mtu haka bado hajamaliza, yani hajajua, basi huwa anaweza kurudia. Lakini mimi nashukuru Mungu, ndani ya miezi 6 tu nikameshaelewa. Hicho chuo hakina gharama, namshukuru Mungu hakina gharama. Ni kula, tulikuwa tunakula hapo, tulikuwa tunalala hapo hapo chuoni. Ya, kwa hiyo baada ya kumaliza pale masomo, basi wa bosi pale wakameniajiri kwamba sababu nilikuwa nimefuzu vizuri, basi wakasema mimi nibaki pale nianze kufundisha wenzangu na pia wasiona. Kwa hiyo pale mimi nikawa ni mwalimu, nimefundisha pale, hata sasa hivi kweli bado nipo pale nafundisha wasiona wenzangu kwa hizi kazi za mikono ambazo nazifanya mimi pia. Baada ya hapo sasa imefika muda, maanake kwa ajira ile nilipoajiriwa ni ajira ambayo inanibana sana, kana kwamba yani kazi kubwa alafu mshahara kidogo. Kwa hiyo nikaamua na mimi sasa nijiajiri peke yangu, kana kwamba natafuta wafadhili, nijiajiri nifanye kazi peke yangu kama mimi, kutokana na mshahara kidogo pale ninapofanya kazi. Yaani ni kidogo sana tofauti na kazi ambayo ninaifanya mahali pale. Ya, nilipofika 2019 umri ulikuwa umefika wa kuoa, nikaamua nitafute mwenzangu na basi nikampata mwenzangu, na yeye pia ni mlemavu asiyeona pia mimi kama mimi, nikawa nimekubaliana ni muoe huyo kwa sababu kutokana na changamoto za watu wanaoona bwana huwa wanasumbua sumbua sana, lakini nikaamua nioe asiyeona mwenzangu. Kwa hiyo baada ya kuoa nikaamua nitoke pale kwenye kota za shule au nyumba za shule, nikaamua nipange mtaani. Kwa hiyo baada ya kupanga mtaani, gharama utakuta zinaongezeka za maisha. Kwa hiyo baada ya kuongezeka namna hiyo, nikajiongeza kwamba hiki kipaji nilicho nacho niamue kufanya nini, kutengeneza ili nipatie kipato kingine au hela nyingine iongezeke zaidi ya hapo. Basi baada hapo nikaanza kutengeneza, na nilianza na jiko la kukuzia vifaranga vya kuku. Ya, nimetengeneza vifaranga vya jiko la vifaranga vya kuku nimetengeneza, na pia mitungi nimetengeneza, lakini kwa sasa hivi ninalo jiko la kukuzia vifaranga vya kuku. Ndio. Baada ya kuanza kutengeneza na Nilitegemea kwamba nitapata soko vizuri, lakini kwa sasa sijapata soko vizuri kwa sababu kutokana na changamoto ya watu wengi, hii kazi ninayoitengeneza bado haijawafikia watu, japokuwa ni ya muhimu sana, kwa sababu watu wanafuga kuku wanalalamika, hasa kipindi cha mvua vifaranga vyao huwa vinakufa. Ni kwa sababu hawajui kwamba kuna teknolojia nyingine ya kuvinusuru vifaranga vyao vya kuku visife. Kwa hiyo lakini mapokeo bado ni chini kwa sababu watu wengi hawajajua. Kwa hiyo soko bado lipo chini sana, watu hawajapatikana. Changamoto nyingine nilionayo kutokana na hali yangu ya ulemavu kutokuona imekuwa ni changamoto ya biashara, bidhaa yangu kuwafikia watu wengine, kwa sababu nakuwa siwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Changamoto inakuja namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana soko linakuwa chini sana. Kwa hiyo nikawa nahitaji nipate sehemu ambayo inakuwa ni special kwamba hii watu wengi wanapita ili waweze kuona bidhaa yangu. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo ipo kutokana na ulemavu nilionao. Nina uwezo wa kuzalisha zaidi ya matano kwa siku. Ninaweza kuzalisha zaidi ya matano. Ila sasa changamoto inakuja tena pia mazingira ya utendaji wa kazi hayaruhusu. Kwa hiyo yani sina ofisi maalum ya kutengenezea. Kwa hiyo ni changamoto pia hiyo nilionayo. Lakini kama ningekuwa na sehemu ya kufanyia kazi, ninaweza kuzalisha hata zaidi hayo matano. Yaani nyumba au chumba cha kufanyia kazi ndio sina. Kwa hiyo ni pia ni changamoto namna hiyo. Mazingira namna hiyo sina, ni sehemu ya kusema kwamba hapa hii ni sehemu tu ya kutengenezea, kama ndio ofisi yangu ndio hii ya kutengenezea. Kwa hiyo hiyo ndio sina, ndio changamoto ambayo inanifanya nashindwa kuzalisha vitu vingi zaidi. Changamoto nilionayo ni mazingira ya kufanyia kazi, nayo pia imekuwa ni changamoto kwangu, na ndio maana nashindwa kuzalisha vitu vingi. Lakini japokuwa nina mazingira haya mabaya, ninaweza kuzalisha kwa siku vitu vitano. Kwa hiyo kwamba kwa mwezi nakuta nazalisha zaidi ya 100. Lakini kama ningekuwa light ni mazingira mazuri, ningezalisha zaidi ya hapo. Kwa hiyo nikawa nahitaji mazingira mazuri ili niweze kuzalisha vitu zaidi na zaidi. Mbali na kuna kuweza kuzalisha vifaa hivi kwa siku hata vitano, lakini changamoto inakuja kwamba jinsi ya kuwafikia watu ambao wanahitaji haya majiko inakuwa ni changamoto kutokana na hali yangu ambayo nakuwa sioni. Kwa hiyo wateja wapo, ila changamoto inakuja kwamba kuwafikia watu ambapo walipo, yaani kujua kwamba mtaa huu kuna mtu anafuga kuku au jirani yangu anafuga kuku, inakuwa ni changamoto kubwa sana, mpaka labda yeye mwingine anayejua ndio amwambie mwenzake, ndipo anakuja kuchukua. Kwa hiyo unaweza kuta kwa mwezi nikauza au nisiuze kabisa, au hata miezi miwili mitatu utakuta nimekaa sijauza, lakini mzigo unakuwepo na nimeshatengeneza. Ndio changamoto nakuwa nayo. Kwa hiyo changamoto kubwa inahitaji soko, soko lipatikane. Uzalishaji hamna shida, unawezekana, lakini sasa jinsi ya kuwafikia watu inakuwa ni changamoto. Na watu kwamba sio hakuna watu, wapo, ila sasa jinsi ya kuwafikia kutokana na hali yangu nilionayo ni changamoto kubwa. Soko kwangu limekuwa ni gumu sana sana kabisa, kwa sababu naamini watu wapo wanafuga kuku we ndani ya mkoa wa Tabora au nje ya mkoa wa Tabora, kwa kwamba mikoa mingine wapo wafugaji, lakini wote hao wanatakiwa niwafikie. Siwezi kuwafikia kwa sababu changamoto nilionayo, lakini nahitaji mtu yoyote yule anayesikia au anayetazama, nahitaji kwamba aniwezeshe sehemu ya kufanyia kazi na pia soko. Soko likipatikana ndivyo nitafikia watu wengi zaidi ndani ya Tabora hata nje ya Tabora. Kwa hiyo popote pale ndugu unaposikiliza, unaponitazama, nahitaji unishike mkono, unipe sehemu ya kufanyia kazi na pia unielekeze au unipe tena sehemu nyingine ya kuweza kuuza bidhaa yangu hii, ambapo hiyo sehemu inakuwa ni rahisi zaidi, ambayo inakuwa ina watu wengi wanapita Ili kana kwamba wajue kwamba hapa bwana kuna mtu anatengeneza kitu hiki au kuna mtu anauza kitu hiki kinapatikana mahali hapa. Hiyo pia na nyewe sina namna hiyo. Kwa hiyo nikipata hiyo sehemu ya kufanya kazi na sehemu ya mauzo, yani kana kwamba hata ofisi ya inakuwa ni nzuri zaidi kumfikia mtu mwingine, kwa sababu hapa mimi nilipo nimepanga, sio kwangu. Lakini kama ningekuwa light nipo kwangu, kuna sehemu ni kwangu ambayo inakuwa ni kubwa zaidi, uzalishaji hata vitu unakuwa ni mkubwa zaidi. Ya matarajio yangu mimi ninahitaji nifungue kiwanda kikubwa sana, hasa kuhusu hizi kazi zetu za mikono. Na ndani ya kiwanda changu mimi nahitaji nisaidie hata walemavu wenzangu ambao wasiona au mlemavu yote yule kwa hali yote ile, kwa sababu wako wengi sana, wako mitaani, wako sehemu mbalimbali, lakini hawana ni kipaji au yani hawana kazi ya kufanya ili kwamba waingizie kipato. Kwa hiyo nahitaji kwamba nikipata fedha nahitaji nifungue kiwanda kikubwa, nije nisaidie wenzangu ili na wao sasa wajitoe kwenye maisha yanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi nina uwezo kutengeneza vitu vingine zaidi ya hili jiko la kukuzia vifaranga vya kuku. Kwa mfano vitu vingine ambavyo naweza kutengeneza, kuna mitungi ya asili ya kuhifadhia maji, natengeneza tofali za nchi tatu zile. Hizi tofali huwa zinahusika hasa kwenye majiko ya kujengea haya. Mara nyingi hasa taasisi wanapenda kuchukua chukua mashuleni wapi, wanachukua hizo tofali hizo za nchi tatu. Pia naweza kutengeneza hizo. Pia natengeneza majiko ya kupikia. Ninapozungumzia majiko, kuna majiko ya aina tofauti tofauti. Yaani kuna majiko ya udongo peke yake, kuna jiko jingine lina udongo kwa ndani, afu kwa nje bati. Pia yote hayo ninaweza kuyatengeneza. Alafu vitu vingine ninavyojua kutengeneza vitu vya urembo urembo hivi. Kwa mfano unaweza kutengeneza vitu vya mezani, vitu vya kuwekea mishumaa, inakuwa pale mezani, unaweka mshumaa wako mezani pale, inakuwa hamna shida. Na vitu vya urembo urembo vya kupamba yote pia naweza kuvitengeneza. Kwa sasa nina sample moja tu hapa nilipo. Hili ni jiko la kukuzia vifaranga vya kuku. Hili jiko matumizi yake ni kwamba unalichukua, unajaza mkaa ndani, unaweka ndani ya banda. Na banda lako hakikisha kwamba haliruhusu hewa kuingia ndani ya banda. Kwa hiyo kwamba vyenyewe ukishaweka mkaa utalifunika. Mara baada ya kulifunika litawaka, litatoa joto. Baada ya kutoa joto vifaranga vitakuwa vinazunguka ndani ya banda na vifaranga havitakufa. Kwa sasa hili hapa naliuza 15,000.